السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Sharh Sunna cha al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, bado ni mwendelezo wa darasa yetu ambayo tulistopu katika wiki iliyopita. Ukurasa wa kitabu changu kwa chapa yangu ni 293, inasema qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, fa innahu man istahalla shay'an khilafa ma fi hadha al-kitabi fa innahu laysa yadinu lillahi bidinin. Anasema mwandishi wa kitabu hichi, yeyote atakayehalalisha chochote ambacho kipo kinyume na kilichokuwa ndani ya kitabu hichi, yani yote ambaye atakayefanya jambo na akasema hili ni jambo ni sahihi ambalo lipo kinyume na Qur'ani na Sunna, maelezo ya Shekhe, fa innahu laysa yadinu lillahi bidinin. Neno lillahi hapa limeondoshwa, ukisoma lirejeshi hapo, falaysa yadinu lillahi bidinin, mtu huyo kwa hakika hakumtii Allah tabaraka wa taala kwa kweli, hakumtii hasa Allah tabaraka wa taala. Waqad raddahu kullahu, hakika amerejesha kila kitu. Kama lau anna abdan amana bijamii ma qala Allahu taala, kama ilivyokuwa kwa mja ameamini yote ambayo Allah ameyasema, illa anahu shakka fi harfin, isipokuwa ametia shaka katika herufi moja miongoni mwa herufi zilizo ndani ya kitabu kitukufu Qur'ani, basi mtu huyu faqad radda jamia ma qala Allahu ta'ala, huyu atakuwa ameyakata yote ambayo Allah ameyazungumza. Wa huwa kafirun, naye atakuwa ni kafiri. Kama anna shahada an la ilaha illa Allah, kama ilivyokuwa shahada ya la ilaha illa Allah la tuqbalu min sahibiha illa bisidqi niyya, haikubaliwi kwa atakayesema shahada hiyo isipokuwa kwa nia ya kweli, nia ya kweli, wa khalisi yaqin, na yaqini ya 100%. Kadhalika la yaqbalu Allahu shay'an min as-sunna fi tarki ba'dhi, hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala hakubali chochote katika sunna ikiwa kuna kingine umekipuuza umekiacha, kingine kwa kikubali, kingine kwa kiacha. Wewe wafanya maskhara. Wa man taraka min as-sunna shay'an, atakayeacha katika sunna chochote, fakad taraka sunna kullaha, basi ameacha sunna yote. Fa alayka bilqabuli, lazima zote uzikubali, usikubali hii ukaikataa hii, ukaitekeleza hii ukasema hii sio, Nilisema tena na nilisema na nasema tena ifahamike vizuri. Mwandishi anasema man taraka min sunna shay'an faqad taraka sunna kullaha fa alayka bil qabuli. Kuna kukubali na kukataa na kutekeleza, nyingine ukasema hii siitaki, hilo kosa. Lakini kuna nyingine sunna zote umezikubali ni sunna za Mtume sallam, lakini tu umeshindwa kutekeleza kiudhaifu, udhaifu wako wa imani na mazingira, umeshindwa baadhi ya sunna kuzitekeleza, hii kesi nyingine. Lakini ni kwamba una hii sunna umeikubali na hii ukasema hii sio, na imethibiti, maana yake umezikataa sunna zote. Wadaa anka almumahala wallajaja, acha mjadala, discussion. Hauna haja ya kufanya mjadala katika mambo ya haki na kweli, na acha kabisa mambo yasiyokuwa na maana, shughulika na kile ambacho chenye maana. Almumahala wallajaja ni maneno ambayo yanafatana, lakini yakikutana unaweza ukatofautisha. Almumahala ni mjadala, discussion kwa mambo yasiyokuwa na faida. Allajaja ni ile inadi na jeuri kwa kitu ambacho sicho wewe umeshikilia kwa inadi, kwa jeuri, kibri, ndio kilichokupa nguvu ya jambo lile kulikataa. Bas usifanye hivyo. Fa innahu laysa min dini llahi fi shay'in, hakuna katika dini ya Allah chochote. Wa zamanuka khassa zamanu su'i fattaqilaha, na zama zako hizi hasa ni zama ambazo uovu ndio umechukua nafasi kubwa. Fattaqilaha, kwa hivyo mche Allah sana katika mazingira kama haya. Sharhu, ufafanuzi wa maneno haya anasema kauluhu, tamko lake aliposema mwandishi, fa innahu man istahalla shay'an khilafa ma fi hadha alkitabi fa innahu laysa yadinu lillahi bidinin. Neno yadinu ambalo masdari yake ni dinu, dana ya dinu. Dinu ina maana nyingi jamani katika lugha ya Kiarabu. Dinu ina maana ya malipo. Maliki yaumidin, araaita alladhi yukadhibu bidin, malipo. Kwa hiyo kitendo chake ni dana ya dinu. Kwa hiyo kama tadinu tudanu, kama unavolipa ndivyo utakavyolipwa. Unavyolipa uzio ndivyo utakavyolipwa wewe, unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Kwa hiyo dini kwa maana ya malipo, lakini dini ina maana kuja kwa maana ya utii, udhalili, kama ilivyokuja katika neno hili fala tadinu lillahi bidini, manake hujamtii Mola kwa maana ya kumtii, hujamdhalilikia Allah kwa maana ya kumdhalilikia, kwa sababu wewe umepinga yale ambayo ameyazungumza, umepinga yale ambayo amesema kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe hujamtii Mola inavyotakiwa. Wama qadarullah haqa qadri, maana ya kumtii Allah inavyotakiwa ni kufuata yale ambayo umeelekezwa na Allah sambamba na yale ambayo amekufanulia na kuongoza mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ai, anasema man kharaja an manhaji ahli sunna wal jamaa, yeyote atakayetoka katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa, alladhi manhaji ambayo buyina fi hadha alkitabi, manhaji ambayo, njia ambayo, mfumo ambao umeelekezwa kwenye kitabu hichi, wa fi ghairihi, na katika vitabu vingine, min kutubil itikadi as-sahih, vitabu vya itikadi iliyokuwa sahihi. Yakunu ma ahli dhalali, huyu anakuwa yuko miongoni mwa watu wapotovu. Ma ahli dhalali, anakuwa pamoja na watu wapotovu. Ma almubtadia, pamoja na wale wazushi. Ma almu'tazila, na wale mu'tazila ambao wamekuwa wakitumia zaidi akili zao kuliko kauli za Allah, kauli ya Mtume salama. Akiona kauli yaingia akilini anaitafsiri tawili au kuikataa.
Maal jahmia, pamoja na jamii ambao wamezikanusha baadhi ya sifa. Maal firaqi dhalla, hata pamoja na vikundi vilivyopotea. Qala jalla wa ala, amesema Allah tabaraka wa taala alitukuka, famadha ba'da alhaqi illa adh-dhalal, nini kinachofuata baada ya haki isipokuwa dhalal, isipokuwa ni upotovu tu. Fa anna tusrafun, wapi mnaelekezea mambo? Mwandishi wa kitabu hichi anachokusudia yeye kama damu, yawezekana katika ufafanuzi alikosea, lakini anachokusudia hasa si kutakasa ambacho yeye amekisema, amekiandika. Anachokusudia yeye kukuelekeza kwamba dini hasa ni Qur'ani na Sunna, dini hasa ni qala Allahu qala Rasul. Kwa wewe iwapo utaikataa wazi wazi Qur'ani namna Allah alivyotaka tufanye, ukaona bora ufuate maelezo ya mtu mwingine, aya unaiona umeambiwa, lakini huifuati. Kwa nini? Kwa sababu madhehebu yangu, watu wangu, nilivyoelekezwa sivyo hivyo. Ukaacha Qur'ani, ukaacha Sunna kwa mazingira hayo, basi huo ni mtihani mkubwa, mtihani mkubwa. Wewe unakuwa miongoni mwa potovu. Kwani sasa hivi sisi tumekuwa mara nyingi sana tunashikilia misimamo tuliozaliwa nayo au tulioikuta au ambao tumelelewa nayo katika jamii zetu, hatuwezi kuacha. Sawa, ikiwa msimamo huo ni wasawa, very good, ukamate. Lakini msimamo kama si wasawa, ndugu yangu, jaribu kusoma, jaribu kufuatilia. Ukiona msimamo sawa ndio huapa uchukue. Ikitokezea unafahamishwa aya ya Qur'ani katika kadhia fulani na iko wazi, si mutashabia, iko wazi, hadithi ya Mtume ziko wazi, lakini unasema da, kweli umezungumza sawa, lakini hivyo sivyo ambavyo masheikh zetu wanatuambia, hivyo sivyo ambavyo madhehebu yetu wanatuambia. Huo ni msiba mkubwa. Nasema haya nimeshuhudia maneno ya shekhe katika mashekhe wakubwa sana, akizungumza wazi wazi ya kwamba sisi hatuwezi kumwacha katu Imamu Shafi, tuko nyuma yake. Sasa ukisema hivyo unakusudia vipi? Imamu Shafi katika wanaojulikana duniani katika ulimwengu wa Kiislamu kwamba ni wasimamizi wa sunna, nasiru sunna ni Imam Shafi. Sasa ukisema wewe utakuwa nyuma yake alafu unayafanya yanakwenda kinyume na sunna, sasa umemfuata vipi Shafi? Bado. Kwa hiyo kama kweli unataka kuinusuru sunna, basi miongoni mwa watu ambao wameitetea sunna kweli kweli, basi Imam Shafi rahmatullah alayhi kaitetea sunna. Kwa hivyo ukiwa na itikadi hiyo kwamba mimi hata siwezi kuacha, sometime Sheikh Imam Shafi rahmatullah hakusema maneno yale, lakini yamesemwa na wafuasi na waliosoma kwake na waliopita kwake na waliofuata kale madhehebu wakasema, lakini si kauli yake moja kwa moja, lakini wao wameshikilia kwa sababu ni Shafiia, yani madhehebu ya Kishafi, mimi sitoyaacha. Hivyo utakuwa unasema sivyo. Kadhalika atakasema mimi ni Maliki, mimi ni Hanafi, hawa ni mashekhe zetu ambao wamekamata sunna, ndio wote ni aima ahli sunna. Hawa ndio walikamata msimamo ahli sunna jamaa, maimamu wakuu wanne hawa. Lakini wote hawa kila mmoja kwa kuwa wanajua wao ni wanadamu, si maasumin. Maneno ambayo wameyazungumza katika uhai wao, katika maisha yao, ni wazi kwamba jamani, sisi wanadamu leo tunasema hivi, kesho tunasema vinginevyo. Nusibu wa nukhti, tunasibu na tunakosea. Kwa hivyo tulipopatia chukua, khudhu min haithu akhadhna, chukueni kwa namna tulivyochukua. Na jambo likiwa ambalo tumelichukua sisi ilipo kinyume na utaratibu wa Qur'an na Sunna, kauli yangu mimi iweke pembeni, ifuate Qur'an, ifuate Sunna. Hiyo ndo msimamo wao, mashekhe wamesema neno kama haya. Kwa hivyo wewe kama unawatetea hasa hawa na unawafuata kweli kweli hawa, huu ndo msimamo wao, na ndio waliunda madhehebu au itikadi ya Ahl Sunna Jamaa, ambayo itikadi hii imejikita kuiangalia Qur'ani bila kutumia zaidi akili. Akili kusaidia kuifahamu Qur'ani na Sunna, lakini sio akili ikatae Qur'ani ikatae Sunna. Huu ndio msimamo wao. Na hili ni lipi? Ni alivyokuwa Mtume salama na maswahaba wake, wanaamini kwamba hapa dini imekamilika. Kinyume chake maana yake itakuwa ni udanganyifu. Hii ndio itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo ukikataa hili, ndio Mungu anasema famadha ba'da alhaqi illa dhalala.
Kipi kitafuata baada ya haki ya Qur'an na Sunna? Ile ni potovu, hakuna njia nyingine. Fa anna tusrafun, wapi mnaelekezea? Yunus aya nambari 32. Fala budda an ya'rifa al-insanu al-haqqa awalan, lazima mwanadamu ajue haki mwanzo, wa ma alayhi salful umma, na yale yote ambao walikuwa wakitekeleza watu wa mwanzo katika umma huu. Wala yanzur ila kathrati almadhahibi au kuthrati almadhahibi, asiangalie kukithiri kwa madhehebu. Wala yanzur ila kathrati almadhahibi, asiangalie kukithiri kwa madhehebu. Wa kathrati alaqwali, na kukithiri kwa maneno mengi. Andika kuthra, andika kathrati almadhahibu, asiangalie kukithiri kwa madhehebu na wala asiangalie kukithiri kwa maneno mengi, yasimshughulishe hayo madhehebu mengi, yasimshughulishe maneno mengi, yasimshughulishe. Wa innama yanzuru ila shay'in wahidin, angalie kitu kimoja tu, kipicho huwa ma alayhi salafu hadhihi al-umma, yale mambo ambayo walikuwa nayo wema wa mwanzo katika umma huu. Kwa ukiona pahala madhehebu mengi, maneno mengi katika jambo, shekhe, njia ya salama, rudi kwa Mtume Muhammad salama, rudi kwa maswahaba, namna gani wao wametafsiri, namna gani wamelitekeleza jambo limetekeleza matabi, kwa maana waliishi na maswahaba. Hii ndio itakuwa kwa kweli salama. Lakini sema nifuate mimi njia hii kwa sababu hii inaonekana, wewe angalia tu kule, kama huyu amesibu kule, basi itakuwa ni salama zaidi kuliko vinginevyo vyote. Qala al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, alisema Imam Malik. Sasa nukuu maneno yake haya, amesema Imam Malik, aimma ahli sunna wal jamaa, imamun min a'immati ahli sunna wal jamaa, ni imamu katika maimamu wenye msimamo wa ahli sunna wal jamaa. Madha yakulu al-imam, anasema hivi, innahu, hakika ukweli wa mambo, usahihi wa mambo, la yuslihu akhiru hadhihi al-umma, la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. La yuslihu akhir hadhihi al-umma, ameandika hadha ni print mistake hiyo, hadhihi al-umma, hakuna cha kuweka sawa mwisho wa umma huu illa ma aslaha awwalaha, ila kile ambacho kilichouweka sawa umma mwanzo katika umma huu. Yani hakuna jambo la kuliweka sawa umma huu ukatengenea wa sasa, ila jambo hilo liwe lile ambalo lililowafanya watu wa mwanzo wakae sawa. Maneno haya yanarejea tena, Imamu anasema la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, hakuna cha kuweka sawa umma huu ukatengenea ukafanikiwa isipokuwa kile ambacho kilichoweka sawa na kufanikisha kutoa mafanikio makubwa kwa wale watu wa mwanzo katika umma huu. Kile ambacho walikuwa nacho wao watu wa mwanzo katika umma huu ndio ambacho kitachowafaa watu wa mwisho katika umma huu. Ikiwa watu wa sasa hawatuangalia kile kilichofanya watu wa mwanzo wafanikiwe, basi kamwe watu wa sasa hata waseme wanajua kiasi gani hawataweza kufanikiwa, ila lazima waige na wafuate yale yaliyowafanya wafanikiwe watu wa mwanzo katika umma huu. Ndio maana maneno haya la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Wallahu jalla wa ala yaqul, na Allah tabaraka wa taala anasema was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, na wa mwanzo watangulizi wa mwanzo miongoni mwa muhajirina na ansar, wakazi wa Maka waliokuja Madina na wakazi wa Madina waliopokea wakazi wa Maka.
Hawa walladhina tabauhum biihsanin, na wote waliokuja baadaye wakawafuata hawa kwa wema, kwa wema, kwa namna ile ile ya itikadi waliokuwa naye wale watu wa mwanzo na namna walivyoitekeleza dini hii kwa wema. Ndio maana wema, radhiyallahu anhum, Allah awaridhie wao, Allah amekuwa radhi na wao, waradhu anhu, nao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Imam Malik anasema neno haya, na ndio ameishi na maswahaba na ameona mazingira yao walivyokuwa wakiishi. Hakumwona Mtume salama, lakini kaishi na maswahaba. Kwa hiyo ana athari bado za yale mambo ya Mtume salama kupitia maswahaba. Yeye ndo anasema la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Tauba aya nambari 100. Waqala sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, fa innahu man ya'ish minkum, kwani hakika yeyote atakaishi katika nyinyi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona mizozo mingi au mivutano mingi sana. Mtume anasema katika hadithi maarufu ya Riyadh ibn Sariya, fa innahu man ya'ish minkum, hakika katika nyinyi yote atakayeishi zaidi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi sana, madhehebu haya, madhehebu haya, madhehebu haya, kauli hii, kauli hii, ikhtilafu nyingi sana. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, ndio ile ile, la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, ay awwal hadhihi al-umma. Kwa hiyo ukiona hivyo kauli nyingi, madhehebu mengi, maneno mengi anasema katika makadhia, fa alaikum bisunnati, jilazimisheni enyi wanadamu Waislamu katika zama hizo kufuata mwendo wangu. Fa alaikum bisunnati, kauli ya Mtume sema fa alaikum ay ilzamu, jilazimisheni, bisunnati, kufuata mwendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidina, na mwenendo wa makhalifa waongofu almahdiyin, masahaba waongofu walioongozwa na wakafanikiwa katika kazi yao ya dawa. Tamassaku biha, shikamaneni barabara na mwenendo huo. Tamassaku biha, ushikeni barabara mwendo huo. Wa'addu alaiha bin nawajidh, na mwendo huo ukamateni, uumeni. Addu ni mtafuno unaotumika kwa kutumia meno, lakini akaweka wa'addu alaiha bin nawajidh. Ukichukua kitu ukatumia meno mbele ukaona umeadha, umetafuna kwa meno, umetafuna. Lakini Mtume salama akasema wa'addu alaiha bin nawajidh, si meno ya mbele, sinun jino la mbele, nabu jino la pembeni. Haya hakusema bi anyab au bi asnan, kasema bin nawajidh, umeni, kamateni kwa meno yenu ya magego. Tena kasema najidh, najidh si gego la mwisho. Gego la mwisho na jina lake, lakini ni magego ambayo haya yanayekamata vizuri. Ukienda mwisho sana utashindwa, kwa sababu kile ukienda huko kuna nyama au kuna kama, lakini hapa sehemu ambayo nyama inaweza kutoka kwa urahisi, unaweza kukamata barabara. Kwa hiyo magego haya ya kati na kati, baina nabu na gego la mwisho, kamateni barabara mwendo huo. Akaja na kauli nyingine, wa iyyakum, na tahadharini, wa muhdathatil umuri, na mambo yaliyozushwa, na uzushi wa mambo. Tahadharini na uzushi wa mambo, tahadharini sana. Wa muhdathatil umuri, na mambo yaliyozushwa au uzushi wa mambo. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwani kila uzushi ni upotovu. Wa kulla dhalalatin fi nnari, na kila upotovu ni motoni. Anasema mwandishi, fa idha iltabasat alaina al-umuru, ikiwa mambo kwetu sisi yametuchanganya. Iltabasat alaina al-umuru, mambo yametuchanganya. Huyu kasema vile, huyu hivi, kiasi kama hujui kama wapi, ndio iltabasat alaina al-umuru, mambo yameshatuchanganya. Wa kathrat diayatu, na walinganizi wamekuwa ni wengi na kila mmoja anavutia kwake. Kumekithiri zaidi diayat, huyu kasema vile, yule kasema vile. Falhamdulillah, tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala, katuwekea wapi tutokee. Mambo yametuchanganya, wasemaji ni wengi, wapiga domo propaganda ni wengi, kila mmoja anavutia kwake. Diaya ni propaganda ambazo zinaletwa kwa lengo la mtu kuvutia uende kwake au kwenye msimamo wake. Sasa kumekithiri hali hiyo, mwamba ngoma ngozi ngozi kuvutia kwake, au sivyo? Anataka ngozi achukue atengeneze ngoma. Sasa leo kumekithiri hadithi nyingi za uongo zoka maudhuati na mfano wake kama huo. Basi hadithi hizo zimewekwa kwa lengo la kuimarisha na kutia nguvu msimamo wa madhehebu fulani, kwa ziko kwa utetezi wa madhehebu fulani. Kwa hiyo ni propaganda inayofanywa kuwafanya watu wakimbilie kwenye madhehebu yale. Sasa haya mambo yamekuwepo kwetu sisi, yamekithiri. Tufanye nini? Sheikh anasema alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala. Almakhraju mawjudu, pakutokea papo. Almakhraju mawjudu, pakutokea papo. Wa huwa ittiba'u alkitabi wa sunna, na hii sehemu ya kutokea ni kufuata kitabu na sunna. Wa ma alayhi salafu hadhihi al-umma, na yale yote ambayo walikuwa nayo wema wa mwanzo katika umma huu. Kullun yad'i annahu ala kitabi wa sunna, kila mmoja anadai kwamba yeye yupo anafuata kitabu na sunna. Ma alladhi farqu bainana wa bainahum? Sasa ikiwa kila mmoja ukimwambia anasema nafuata kitabu na sunna, sasa kipi ambacho kitachotofautisha tutenganisha baina yetu sisi na baina ya wao? Kipi kitachotutenganisha baina ya sisi na wao? Hichi ndio kizingatie sana, kiangalie kwa makini sana. Kila mmoja katika hao anasema anafuata Qur'an na Sunna, sah, lakini na sisi sasa tunafuata Qur'an na Sunna. Malladhi yufarriqu bainana wa bainahum, kipi ambacho kitatofautisha sisi na wao, kwamba sisi tulichokikamata ni sahihi zaidi kuliko wao? Kipi kitatofautisha? Alladhi yufarriqu baina huwa manhaji salaf, kinachotofautisha sisi na wao ni manhaji salaf. Basi ukisikia ahl sunna wal jamaa, manake wao wanachoangalia ni ile sunna sahihi ya Mtume kuitafsiri Qur'ani, lakini aljamaa wanawatazama namna gani masahaba walimuelewa Mtume na kutadini. Kwa hiyo tofauti sisi na wao kwamba wanasema wanafuata Qur'an na Sunna, haya, lakini sisi tunafuata Qur'an na Sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma, kwa ufahamu wa wema wa umma huu, kwa namna walivyokuwa watu wema waliotangulia. Kwa hiyo ndio tofauti. Hata kama akasema anafuata Qur'an na Sunna, pengine ufahamu aliokuwa na wewe anautafsiri yeye sio ambao waliutafsiri na kufuata maswahaba, sivyo vile. Kwa hiyo mengi tunaona sasa hivi yakitekelezwa, Maswahaba hakufahamu vile, lakini watu wanafanya hivyo na wanafanya kama ni dini, ni kweli kweli. Sasa sisi tofauti yetu ni kwamba sisi tunafuata Qur'an na Sunna ala manhaji salafi hadhihi al-umma, kwa njia ya wema wa mwanzo katika umma huu. Lianna salafa, kwa sababu wema waliotangulia, weka sahihi, lianna salafa walaysa salafi, lianna salafa, kwani wema waliotangulia, humul ladhina fahimul kitaba wa sunna, wao ndio waliofahamu Qur'ani na sunna, wasaru alaihima, na wakenda kwa mujibu wa Qur'ani na sunna. Fanahnu nattabi'u salafa as-saliha, kwa sisi tunafuata wema waliotangulia. Hadha wal farqu bainana wa baina ahli dhalali, hii ndio tofauti yetu kubwa baina yetu sisi na baina ya hawa watu wapotovu. Walfirakhi almunharifa, na tofauti sisi na vikundi vilivyopotoka, vilivyopotea, na vikundi vilivyopotea. Walfiraq almunharifa, na vikundi vilivyopotea, vilivyoacha njia ya sawa. Amalan biqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa kutekeleza au kuifanya kazi kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wasataftariku hadhihi al-umma ala 73 firqatan kulluha fi an-nari illa wahida. Qalu wa man hiya ya Rasulullah? Qala man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Aliposema lianna salafa hum alladhina fahimu alkitaba wa sunna, wao ndio walifahamu Qur'an na Sunna, wasaru alayhima, wakaenda kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Fanahnu nattabi'u salafa salih, na sisi tunafuata wema waliotangulia. Hadha wal farqu bainana wa baina ahli dhalali, hii tofauti sisi, hii ndio hasa tofauti ya sisi na watu waliopotea au watu waliopita njia ambayo sio sawa. Wal firaqi al munharifa, na tofauti sisi na vile vikundi vilivyopinda. Lugha leo nasema vilivyopinda. Amalan biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kutekeleza kauli ya Mtume sallallahu inasema wasataftariku hadhihi al-umma, na umma huu utatofautiana ala 73 firqa, makundi 73, kulluha fi nari, yote motoni, ila wahidatan, isipokuwa kundi moja. Qalu, wakasema maswahaba, wa man hiya rasulullah, ni yepi hayo mjumbe wa Allah? Qala man kana ala mithli ma ana alayhi, yeyote atakayekuwa mfano wa hivi nilivyo mimi leo, wa ashabi, na masahaba wangu. Man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma, yeyote atakayekuwa mfano wa hivi nilivyo mimi leo, wa ashabi, na masahaba wangu, huyo ndiye atakayekuwa yuko sawa. Alhaqu wadihun, haki iko wazi kabisa, wa tariqu wadiha, na njia iko wazi kabisa, liman talaba najata, kwa yote ambaye atakayetafuta mafanikio. Wallahu jalla wa ala yaqul, na Allah tabaraka wa taala anasema, fa imma ya'tiyannakum minni huda, fa imma ya'tiyannakum minni, na ikiwapo nyinyi mtajiwa, ya'tiyannakum minni, mtajiwa nyinyi, maneno mazito taukidi hayo, toka kwangu mimi, huda, na uongofu. Iwapo utakujieni kutoka kwangu mimi uongofu, faman tabia hudaya, basi yeyote atakayefuata uongofu wangu huo, fala yadhillu, hatoweza kupotea katika itikadi, wala yashqa, na wala hatoweza kupata tabu katika maisha yake.
Iwapo uongofu utakufikieni kutoka kwangu mimi, basi yeyote atakayefuata uongofu huo, fala yadhillu, hatuweza kupotea katika itikadi yake, atakuwa sahihi kwenye itikadi yake, wala yashqa, na wala hatuweza kupata tabu. Na uongofu wa kutujia sisi hakuna isipokuwa ni Qur'ani na Sunna. Na hapa Nabii Adam alayhi salatu wasalam alipokuja katika ulimwengu huu baada ya kutoka peponi katolewa, basi mwongozo uliambiwa ni huu: ukijiwa na uongofu kutoka kwangu basi fuateni, mkifuata hamtopata tabu. Hapa ni aya general, lakini kuna aya ambaye ilikuwa ni khitabu kwa Adam alayhi salatu wasalam. Adam anaambia fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Adam, huyo Ibilisi asikutoeni wewe na mwenzako katika pepo, fatashqa, Adam utapata tabu, Adam utasumbuka, kwa sababu ndani ya pepo unakula raghadan haithu shi'tuma, mnakula yani kwa starehe mnavyotaka nyinyi, hakuna tabu, hakuna usumbufu ambao unakufanya wewe upate tabu kupata riziki yako. Unatamani kitu kinakuja unakula tu, unatamani hichi kinakuja. Lakini ukienda duniani ukatoka hapo, sasa itakulazimu unachokitaka ukihangaikie. Kama ni jembe uchukue ukalime upate, kama si mkulima ufanye biashara, ufanye kazi pahala, yani lazima usumbuke ndipo upate ile riziki yako ya halali. Sasa asikutoeni katika hiyo pepo huyo Ibilisi, fatashqa, Adamu utapata tabu. Ameshakuja Adamu duniani, amezaa kizazi chake kinaendelea kuwepo, bado Ibilisi atakufuateni huko duniani kukutaka kuondosheni, kupotosheni. Kwa hivyo Allah anasema fa imma ya'tiyannakum minni huda, iwapo mtajiwa kutoka kwangu mimi uongofu utakufikia ninyi ambao kutoka kwangu mimi uongofu huo, basi famanittaba hudaya, atakayefuata uongofu wangu, fala yadhillu wala yashqa, hatoweza kupotea katika itikadi, hatoweza kupata tabu katika maisha yake ya kawaida. Leo sisi tumepotea sana katika itikadi, tuna itikadi nyingi potofu, shirki imetuandama, mambo mengi. Moja katika tatizo, tumeshindwa kufuata mwongozo kikamilifu, na staili yetu ya maisha imekuwa ni mazingira magumu zaidi: chuki, uhasama, mivutano, kila mmoja kwake, kumekithiri sana. Kwa imekuwa ni tabu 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 tabu. Nini tatizo? Tumeshindwa kufuata usia huu wa Allah ndani ya Qur'ani. Tena lugha zito, fa imma ya'tiyannakum minni. Kule anasema man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza mwongozo wangu mimi atakuwa na maisha yenye dhiki, dhanka. Si hoja kwamba una mapesa mengi, unaweza kuwa na mapesa mengi, una majumba mazuri, una magari, lakini tatizo bado una dhanka katika maisha yako, huna utulivu, huna amani, wasiwasi ndio wewe, hali imekuwa tete, hulali mpaka ujikomee kweli kweli. Ukisahau kitu hofu imekuandama, itakuwaje? Ni maisha magumu hayo, sivyo hivyo? Kwa yule amani haipo, maisha ya wasiwasi kila wakati, ulinzi na ulinzi madhubuti, ufuatiliaji, na hasa ukiwa tajiri unakuwa hujiamini kwa mazingira tuliokuwa nayo. Ni sehemu ya dhiki, kwa sababu tumeshindwa kufuata utaratibu. Kufuata utaratibu, amani itatulia kabisa, kwa sababu watu watakuwa kwa Mungu, Mungu na wao, kwa mambo yatakuwa ni mazuri. Lakini tukishindwa kuyafanya haya inakuwa ni tabu sana. Fala yadhillu wala yashqa waman arada an dhikri, katika aya inafuata, atakayepuuza mwongozo wangu, Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika yeye atakuwa na maisha yenye dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, tutamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu. Allah anasema atalalamika madamu, lima hashartani a'ma wakad kuntu basira. Ya Rabbi, vipi umenifufua hali ya kuwa kipofu nami nilikuwa naona, leo sioni. Kadhalika atatika ayatuna fanasitaha, hivyo hivyo wewe ulijua nazo tukazipuuza. Fanasitaha maana ukazipuuza. Wakadhalika leo matunsa, na leo na wewe utapuuzwa. Kwa hiyo upofu wa duniani si upofu wa kutokuona. Utakuwa na macho lakini hukuiona haki, ukaishi kwa hawa ya nafsi yako. Kadhalika leo siku ya kiyama utapotea, njia ya sawa hutoingia, hutokwenda pepo si yako, utaishi maisha ya dhiki ya upotevu kwa sababu uliishi hivyo duniani. Faniyadhu billahi min dhalika. Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako dhaifu, tuoneshe haki kwamba ni haki na tupe taufiki kufuata haki hiyo mpaka mwisho wa mauti yetu. Wanahshuru yauma alqiyamati ama, tamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Taha aya nambari 123 mpaka aya nambari 124. Qauluhu khilafan lima fi hadha alkitabi, tofauti amehalalisha jambo lilikuwa tofauti na kitabu hichi, yani khilafan lima fi hadha alkitabi min usuli alaqida, anakusudia tofauti na kile ambacho kipo ndani ya kitabu hichi katika ile misingi ya itikadi. Walaysa min kalamihi huwa wa inama hiya hadha alkitabu, anasema sio maneno yake yeye shekhe haya, anasema katika kitabu. Wa inama ma fi hadha alkitabi huwa min kalami llahi wa kalami rasuli sallama, si maneno yake hayo ambayo anasema ukienda kinyume na kilicho ndani ya kitabu hichi hana maana ya maneno yake yeye aliyosema kitabu hichi. Madhumuni yanayokusudia yeye ni maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallama, ambaye yeye ndiyo aliyeeleza katika kitabu chake hichi, wa kalami salafi salih, na maneno ya wema waliotangulia. Hadha alladhi fi hadha alkitabi, hili ndilo ambalo limo ambalo ndio amelikusudia kwenye hichi kitabu. Qauluhu laysa yadinu lillahi bidinin, huyu bwana hajamtii hajamwabudu Allah inavyotakiwa kuabudiwa Allah. Liannahu ala manhaji ahli dhalali, kwa sababu yeye yupo katika njia ya wale waliopotea walioacha njia sawa. Man khalafa alkitaba, atakayekwenda kinyume na Qur'ani wa sunnata, na mwenendo wa sahihi Mtume salama, wa manhaja salafi hadhi al-umma, na mwenendo wa wema wa umma, watu wa umma huu, yana mwenendo wa watu wema, fa huwa ala manhaji dhalali, huyo atakuwa yupo katika njia ya watu waliopotea walioacha njia ya sawa. Haya ndio maneno ambayo shekhe anayakusudia katika ibara yake hii. Inshallah taala tufike hapa leo. Darasa hii itaendelea tena kesho biidhnillah tabaraka wa taala katika upande wa kitabu Al-Fiqh Muyassara kwenye fiqh. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.